Maasai Channel tenebo Mateshet Olosho Lang.
Mtazamaji wa Maasai Channel, tuko na manager wa Paulo Siria kama ambavyo amejitambulisha, anasema yeye ni manager wa Paulo Siria. Ulikutanaje na Paulo Siria? Ulifanya fanyaje ukafanikiwa kuwa manager wa Paulo Siria?
Ya kiufupi, mimi na Paulo Siria ni watu ambao tumekuwa pamoja.
Ndio. Ndio.
Kipindi mimi niko elimu ya sekondari, Paulo alishaanza.
Ndio.
Paulo ameanzia mbali, nafikiri wengi wanafahamu, alishakuwa mchimbaji wa madini. Kipindi hiyo mimi niko kwenye
Oh, kwa hiyo Paulo pia alishawahi kuwa mchimbaji wa madini.
Yes, Paulo alishakuwa madini ya Tanzanite kwenye mgodi ya Billionaire Liza.
Alikuwa wakati huo alikuwa anachimba madini ya aina gani? Okay.
Paulo kachimba madini pale kwa kipindi kisichopungua miaka 4 hadi 5.
Sawa sawa.
Kipindi hicho tulikuwa pamoja na tukaja, Mungu alivyokuja kumuondoa kule na kumuinua kwa upande wa uimbaji, bado tulikuwa tunakutana sababu tulikuwa ni majirani ya, na kama tumeanza maisha wote.
Ndio.
Mi nikawa nimesoma kidogo masuala ya muziki na yeye akawa anahitaji kuanzisha vitu vingi na amesoma, lakini sio hatujasema kivile.
Okay.
Sasa baada ya kukutana tukachanganya akili ikawa kitu kimoja, nikawa na IQ ya ubunifu, nikawa na ubunifu mwingine ambao niliujumuisha na wa kwake, tukatengeneza kitu cha tofauti na mpaka kufikia hatua ya kuanzisha production hii ya kwake ambayo mimi nilitokea kuimanage baada ya kuwafikiana mimi na yeye, kuna makubaliano tulifikiana, ambapo hiyo ni siri ya ofisi, lakini kuna percentage ambayo ipo kwa ajili ya watu kadhaa ambao mimi naiendesha kwa sasa, iko chini yangu, lakini pia ofisi ile ina watu wengi.
Okay. Sawa. Okay. Sawa. Okay. Sawa.
Siria ana wafanyakazi wengi sana wasiopungua 10, na kuna maproducer wawili na madirector video wawili, kuna IT ambaye ni kama manager mkuu, halafu niko mimi na bado ana waimbaji wengine wengi ambao wako kwenye lebo yake.
Sawa. Ndio. Sawa. Kwa hiyo bado kuna manager mkuu.
Kuna manager mkuu ambaye issue kubwa ya kwake ni masuala ya ni IT. Nikisema IT nafikiri naeleweka.
Okay. Sawa, masuala ya kompyuta nini?
Yes, ambaye ndio huwa ana upload kazi za watu.
Okay.
Kwa hiyo ni masuala kama hayo ndio.
Okay. Production yenu inajishughulisha hasa na mambo gani? Labda unaweza ukatueleza mawili au machache?
Ya production yetu inajishughulisha na masuala ya audio, I mean kurekodi nyimbo na video pia kushoot.
Okay.
Ambapo pia yaani sio tu kwa ajili yetu, kwa ajili ya yeyote yule mwenye uhitaji, sisi tunamfuata popote alipo, tunamfikia pale alipo.
Okay.
Yeah.
Unavyosema mtu mwenye hitaji, yamkini ninahitaji, pengine nataka niimbe, ni huwa mnafikiaje watu wa namna hiyo na mna support vipi waweze kufikia malengo yao?
Kwanza kabisa kama mtu ndo anahitaji kuimba, hajawahi kuimba, leo anahitaji kuimba, sisi tunamfundisha, tunamrekodi na pili tunampromo ile kazi yake ili aweze kufikia malengo yake, sababu nafikiri sio kila anaimba tu anaimba ili basi aonekane ameimba.
Okay.
Kuna malengo aliyoamua, na yale malengo yake sisi ndio tunayoangalia. Lengo la mtu ni tunamsaidia kufikia malengo yake, hata tusipomfikisha, lakini angalau kumsogeza akaribie malengo yake.
Unavyosema tunamsaidia, watu wengi wanaelewa ukitamka neno kumsaidia wanaweza wakatafsiri kwa lugha nyingine pengine. Je, naweza nikaenda pale nikarekodiwa nyimbo bure au inakuwaje? Unaelezaje kuhusu hilo?
Okay, hiyo nimekuelewa. Iko hivi. Maana ya kumsaidia mtu ni sawa na mtu unamwona anapanda mahali, unaweza ukamsukuma ukapandisha kuvuka, lakini ameanza safari mwenyewe.
Okay. Sawa. Sawa, lakini ameanza safari mwenyewe.
Na maana ukija kuna zile asilimia ambazo za kulipia wimbo urekodi ama kwenye kushoot. Sisi tunaangalia ndio umeanza. Tunaangalia si kama ofisi tutaingiaje katikati ya ile asilimia ambazo tutakuwa ulipe ofisi, angalau zipungue zije kulingana na mahitaji yako, uwezo ulionao, tunaendana na uwezo mtu alionao, lakini bado tutampromo mpaka kufikia malengo yake.
Asilimia zenu kwenye swala la kurekodi audio huwa zinatembea kuanzia asilimia ngapi?
Sisi tunarekodi audio shilingi 70,000 mpaka 80 mpaka 70 pesa za Kitanzania, 70,000.
Hiyo ni fedha za Kitanzania. Shilingi 70,000 kwa audio.
Yes, kwa audio.
Video?
Video 300,000.
Hiyo ni wimbo moja au ni wimbo moja?
Ni huo ni wimbo mmoja, lakini kama mtu ana album tutaangalia namna ya kufanya.
Okay.
Huwa mtu ana album ni kuanzia nyimbo 8, 10. Kwa hiyo huwa tunatengeneza mazingira. Kama mtu ana album yenye nyimbo 10, huwa tunamwangalia na mazingira yake pia, kama alivyozungumza awali kwamba kuna mtu ndo anaanza, huwezi mfananisha na mtu ambaye akwishaanza. Hapana, yeye lazima utamwangalia kwa jicho la tatu.
Sawa sawa.
Yes.
Na ni changamoto gani hasa ambazo pengine mnakutana nazo katika kufanya ile kazi? Naamini kila shughuli ina changamoto zake. Je, nyinyi kama SIRIA Production ni changamoto zipi ambazo mnakutana nazo wakati mwingine?
Unaweza kutueleza?
Changamoto zipo, changamoto zipo kadhaa ambazo kuna mtu anaweza akaja studio ambaye sio mwimbaji kabisa, lakini anataka kuimba, Anataka kuimba.
Anataka kuimba. Labda pengine ameona huko nje kuna mtu anaimba vizuri na yeye anataka kufikia hizo.
naye anataka Lakini mimi ninachoamini, uimbaji ni talanta, ni kitu ambacho Mungu kaweka ndani ya mtu. Kwa hiyo kuna mtu mwingine Mungu akuwekea kitu fulani, lakini unataka hiki.
Sawa sawa.
Kile unatoa, unawapa watu kazi, japo Mungu akishaona unapenda kitu atakupa, lakini utakuwa unasumbua wengine sana. Kwa hiyo changamoto kama hizo tunakutana nazo. Kuna saa tuna, yaani mambo ni mengi, changamoto zipo, lakini huwa tunazivuka sababu tunaamini kwamba Mungu yuko nasi.
Na faida gani hasa ambazo kubwa mnafaidi pamoja na kuwa mnafanya kazi na Siria? Ni wewe kama manager, naamini utakuwa unaelewa mambo mengi kuhusu Siria, tofauti tu na kwamba unafanya kazi ya kumanage ile issue yake kwa ujumla, lakini hasa ni faida zipi ambazo mnapata, mnakutana nazo ambazo zinawatia moyo wakati mwingine mnajisikia tuendelee?
Ya, faida zipo.
Okay.
Hakuna anayefanya kazi au anayefanya kitu asiwe na faida. Kwa sababu kwanza nikimzungumzia upande wa Siria, amekuwa ni mtu wa baraka sana.
Okay.
Mimi kuzungumzia, mimi nilikuwa nina shughuli ambazo nafanya binafsi nje na ofisi, lakini baada ya kuingia huku kwa Siria nakuwa tayari niko kwenye management yake, nimejikuta nasahau kule nilikotoka.
Unasahau sasa zile shughuli zako.
Nasahau. Mimi nafanya kazi za utalii.
Kwa maana hiyo kuna faida kubwa huku sasa.
Ya, mimi nafanya kazi za utalii. Mimi ni tour guide.
Okay.
Lakini baada ya kuingia huku naanza kusahau mambo fulani ya kule nilipokuwa, kwa sababu huku kuna kitu ambacho nimeona cha ziada, sio tu pesa. Kwanza hakuna kitu kizuri kama mtu anayekufundisha Mungu.
Hiyo ni kweli.
Ya, mimi nimeingia kwa Siria, sisemi nilikuwa sijui masuala ya kimungu,
lakini kwa namna fulani amekuvusha hatua.
kwa namna fulani Nilivyoingia huku nimejikuta sasa mimi uniambii kitu tena.
Sawa.
Huku ndio nilivyo.
Kule ulikuwa unadanganywa, lakini sasa hivi
Lakini sasa niko huku. Najua wenzetu masuala ya kizungu sisemi vibaya, lakini wao wanaamini Mungu hayupo. Sasa huku na mimi ukikaa na wale watu wanaweza kujikuta wanaamini hivyo. Lakini huku tunatengeneza ratiba maalum ofisini kwetu ya kuwa na maombi kila wiki kwa hiyo pale ofisini kwetu, ambapo yamenifanya nimebadilika kwa asilimia nyingi sana. Ndio maana kwanza nathubutu kusema huku ndipo nilipo sasa hivi na siwezi kutoka, na hayo mengine ya kifaida yapo, ndio maana unaona sasa hivi tunapendeza, tunamiliki magari, tunamiliki nyumba.
Sawa sawa.
Yes.
Kwa sababu faida zipo.
Faida zipo.
Kuna watu wengi hawaelewi wala hawaijui hasa unapojiita manager, kazi ya manager hasa kubwa ni nini? Unaweza ukatuambia kwa ufupi? Kuna watazamaji wetu wengi hawaelewi manager kazi yake ni nini. Hebu tuambie kupitia Maasai Channel, manager kazi yake kubwa ni nini hasa?
Okay. Ndugu mtangazaji, maana kuu ya manager. Manager ni mratibu wa shughuli za kiofisi zinazomhusu msanii ambaye mfano sasa ni Paulo Siria. Ninavyosema sisi Paulo Siria tuko mameneja wawili, aliyoko juu na mimi. Huyu muda mwingi mimi niko na Siria muda mwingi, alafu yule mwenzangu anadili na production nzima. Kwa hiyo naweza nikasema mimi ni manager wa Paul Siria, alafu mwenzangu ni manager wa production nzima ambao na sisi tumo ndani yake.
Sawa sawa.
Hapo nadhani umenielewa. Kwa hiyo kazi yangu kubwa ni kuhakikisha kwanza masuala ya manager atakuwa umjue msanii wako, mazingira ya kuvaa, kula, kulala. Kuna ratiba maalum ya kulala, kuna ratiba maalum ya kula, kuna ratiba ya kusafiri. Sababu msanii huwezi msafirisha safari ndefu afu anaenda kwenye huduma. Lazima umpe siku za kwenda kufika eneo la kupumzika. Kazi yetu kubwa ni hiyo, kupangilia masuala yake binafsi, ya kifedha, ya nini. Yaani vitu ni vingi vya manager. Kutamka neno manager ni la kazi kubwa sana sana sana.
Aha, asante sana. Studio zenu zinapatikana wapi? Na baadhi ya wasikilizaji wetu na watazamaji wanatamani labda kufika studio zenu, ni wapi wanapitia, wapi wanafikia wapi, ama mnapatikana vipi?
Okay, studio zetu zipo KIA, njia panda kwenda uwanja wa ndege wa Kilimanjaro Airport.
Okay.
Ukifika eneo la ile junction karibu na kuna stendi ya KIA pale ndogo, ni karibu sana, ni mita kama 300 tu, mita ambayo ni kitu kama cha dakika 5 kwa miguu, kwa dakika 2 umefika kwa miguu. Kuna usafiri wa bodaboda shilingi 1000. Inamaanisha ukiwa Arusha ni unapanda gari ya kuelekea Moshi, unashukia KIA, kituo cha KIA ambayo ni katikati ya Moshi na Arusha. Vivyo hivyo ukiwa Moshi unapanda gari ya kuja Arusha ambayo unashukia katikati ya Arusha na Moshi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, tunawapenda wateja wetu sana, na Maasai Channel tunawashukuru, tunawapenda.
Maasai Channel tenebo mateshet olosho lang.